Tunamshukuru Mheshimiwa Jesca kutukabidhi mitungi ya gesi sisi mama ntilie. Karibu sana Ibaga.
Ni furaha ya wakazi wa kata Ibaga wilaya ya Mkalama mkoani Singida, na hii ni baada ya kutembelewa na mbunge wa viti maalum mkoa huo Mheshimiwa Jesca Kishoa. Ni katika kuendelea kuunga mkono jitihada za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Jesca ameleta tabasamu kwenye nyuso za wakazi wa kata hiyo, na hii ni baada ya ziara fupi ya kutatua changamoto mbalimbali ikiwemo kusikiliza kero za wananchi hao pamoja na kuzipatia ufumbuzi, kutembelea zahanati ya Ibaga na ya Mkalama, kuunga mkono jitihada za Rais Samia katika kutumia nishati safi kwa kugawa gesi kwa mamalishe, lakini pia kuunga mkono sekta ya michezo kwa kugawa jezi na mipira kwa timu 15 za wilaya ya Mkalama. Pia ameunga mkono vikundi mbalimbali kwa kuchangia fedha kwa ajili ya kujiendeleza, sambamba na kuwatembelea wafanyabiashara wadogo wadogo katika soko la Ibaga.
Na hii ndiyo maana halisi ya kuishi vyema na wananchi.
Nimuone
Nyuma yangu kama unavyoona ni wananchi ambao wamejitokeza hapa kwa ajili ya kumsikiliza mbunge wa viti maalum mkoa wa Singida Mheshimiwa Jesca Kishoa. Mimi naitwa Rami Ramsey, Ngasa TV.
haya, orodhesheni majina yenu. Ujio wangu huu, lengo kubwa lilikuwa ni kusikia kero zenu, ili nikienda bungeni niende nikaihoji serikali na itupatie majibu kuhusiana na masuala mbalimbali. Ninatambua kwamba wananchi wa wilaya ya Mkalama mnafuatilia sana mwenendo wa utendaji wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mnafuatilia sana utendaji wa mama yetu Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake wote. Wote tunaendelea kuziona jitihada za serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi siongei kama chawa. Si mnasikia kuna watu kwenye mitandao wanaitwa chawa? Mimi sio chawa. Mimi ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Singida ambaye nina access na information za serikali kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nitaongea kama mbunge, sio kama chawa. Kwa hiyo nikiongea kama mbunge, nataka niwaambie kwamba nchi yetu imepata kiongozi makini sana. Mwenyezi Mungu ametupendelea. Ametupa rais mwanamke mvumilivu kweli kweli, ambaye anapigwa mawe sana, lakini amevumilia kwa sababu ana Mungu ndani yake. Tumeona amefanya maendeleo kwenye mambo mbalimbali. Kienda sekta ya utalii, amekuwa mstari wa mbele kutengeneza hadi movie, yeye akawa mwigizaji kutengeneza movie ya kwa ajili ya kuwaleta watalii wa kutosha. Ukienda sekta ya madini, amefanya vizuri. Leo sekta ya madini inachangia karibu 50% ya pato la taifa, 10% ya pato la taifa. Ukienda kwenye sekta ya, ukienda hata kwenye demokrasia hii tunalong'onezana, si ndio? Demokrasia mama ameifungua. Ndugu yangu leo, kaka yangu Tundu Lissu, kaka yangu Lema wanafanya mikutano huru kabisa kama mimi nilivyo hapa. Haya mambo hayakuwepo, nyinyi mashahidi. Mama ameachia, si ndio? Ndio tunayotaka, serikali ambayo inajiamini kiwango cha kusikiliza kero za wananchi na kuzifanyia kazi. Mimi kuna watu wengi wananishangaa, wanasema hili jamaa lilikuwa linasimama linasema peoples. Leo inakuwaje linamzungumzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Najua kuna wengine wako hapa mnayo maswali. Nataka niwaambie jambo moja. Kuna wengine mpaka wameenda mbali wakasema kwamba huyu mbunge huyu pilika masala kabisa. Na wahakikishia masala makoli papa. Kwa hiyo hata hili ambalo mmeniambia sasa la maji, nataka niwaambie ninatambua juhudi za mkuu wa wilaya. Nasikia alikuwepo hapa juzi kati, si ndio? Na akaahidi kwamba anafanyia kazi ndani ya siku 14, si ndio? Nataka niwaambie naenda kuunganisha nguvu kwake. Tunakwenda kulifanyia kazi hili mpaka Yeye anapambana na watu wa Duwasa, wilaya ya Mkalama, na mimi nakwenda kumshika shati waziri bungeni nikiondoka kesho. Mtasikia majibu na waziri nitamtaka afike hapa, kwa sababu itakuwa nchi ya ajabu sana endapo tutaruhusu wananchi waje wanywe maji machafu kama punda. Haiwezekani, haiwezekani. Mimi ni wa huku, ninaishi Nduguti. Madawa mnaokunywa ndio ninaokunywa mimi. Bunge likiisha niko Nduguti naishi pale. Barabara mnazotumia ndizo ninazotumia mimi, na ndio maana nimefika hapa. Maji mtakayotumia ndio nitakayotumia mimi, na ndugu zangu wote wako hapa. Kwa hiyo siwezi kuvumilia jambo hili. Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanasema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni rais ambaye tutamtetea kwa mapenzi na kwa nguvu zetu zote. Nawashukuru sana sana sana.